Kilinge cha Mzimu namba 2.
Bwana mkubwa, unamwona huyu? Huyu ndo mtaalamu mwenyewe.
Ah. Hapana bwana.
Sasa unaka
Ngoja kwanza, hapana kwanza. Huyu ndo mtaalamu.
Ndio.
Mjomba wewe mganga kweli?
Mimi mtaalamu hapa kote wananijua.
Hapana bwana, mimi siamini.
Nafahamika vizuri sana.
Sasa kwani ana nini?
Haiwezekani akawa namna hii. Mimi wataalamu na jamii kidogo, wataalamu na jamii kidogo mwili wao unajulikana kidogo mijitu mizima nini. Sasa huyu hivi huyu kweli huyu? Ah, wewe unataka kunidhulumu bwana.
Unajua nikwambie kitu mtaalamu, huyu anapenda kuona kitu mpaka eti uwe ushapiga manungu manungu yake. Huyu sikia nikwambie, lile tatizo langu nilokuambia mimi lile.
Okay, sikia bwana kwambie. Mimi bwana utapeli sipendi, utapeli sipendi.
Unalikumbuka lile?
Kama kazi itaenda sawa, ndugu yangu.
Kazi naiweza.
Haya sawa, mimi sina jambo lingine lakini.
Bwana mtaalamu, bila kuchelewesha muda, huyu bwana ana matatizo. Matatizo yake
Alivyokuambia.
ana mke anamsumbua, anamsumbua, anamdunda, anampiga.
Sio kumpiga tu. Yaani mke wangu
Hata mambo ya machumba manjumati hapati huyu.
ngoja. Ngoja kwanza. Bwana mtaalamu.
Hayo yote ataisha hayo, msio na wasiwasi.
Ngoja mtaalamu, subiri mtaalamu. Mimi bwana, mke wangu bwana kidogo anasumbua. Umeona bwana, na maana kwenye familia yake kidogo kuna mambo ya ushirikina ushirikina. Sasa ukiangalia nilivyomchukua hakuniambia, sema kwenye kupendana ndo ametokea hivi unavyoona. Na mpaka sasa hivi nimevumilia naona hali inazidi kuendelea. Umeona bwana? Kwa kifupi kwamba wenyewe wanasema kwamba inamtokea tokea mizimu ambayo wazazi wake, ndugu zake, hata yeye mwenyewe kidogo sometime moja, hata kuna sehemu alishai kunipelekaga.
Sasa.
Alishai kunipelekaga kwao kabisa kwa kwenye kizingiti. Mwenyewe ndo anasema hapa ndo nyumbani kwake. Halo, mimi nikajua labda akavurugwa au vipi.
Yaani we
Mimi nikataka kuondoka.
mwone huruma.
Sasa hiyo kazi niachie mimi.
Kazi
Niachie mimi hiyo kazi.
Sawa.
Mimi
nikuachie wewe.
Basi sawa.
naiweza. Kwa hapa niacheni mimi.
Ah, okay sawa.
Kama inaanza sasa hivi nikabadilishe nguo.
Yaani mimi kinachoniuma kukupiga kupiga. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kumbe ndo yule yule. Baba ume safi.
Ndo tayari. Kwa hiyo wapi kizingiti nini kazi yako?
Safi sawa. Tunaweza kwenda?
Ndeni hapa. Tunaweza kwenda.
Baba, wewe
Tuondoke.
Mimi nipo tayari.
ndio mwenyeji, wewe ni nyumba?
Huyu kwanza mwenyewe twende mbele atani.
Wewe ndio tuongoze, si mwenye nyumba. Mimi baba, wewe nataka nikae kati. Tamu. Ukilitimua nitafurahi.
Ndio hapa.
Hapa ndo nyumbani, hapa ndo nyumbani.
Ndio hapa eh?
Tumeshafika.
Sawa, haina shida. Basi mama siendi, naogopa bichwa la ng'ombe njiani, siendi, naogopa bichwa la ng'ombe njiani, siendi, naogopa
Hayupo kwanza. Njia.
Naogopa bichwa la ng'ombe njiani.
Naogopa bichwa ng'ombe njiani.
siendi,
Naogopa bichwa la ng'ombe njiani.
Naogopa bichwa ng'ombe njiani.
siendi,
Naogopa bichwa la ng'ombe njiani.
Naogopa bichwa ng'ombe njiani. Naogopa bichwa ng'ombe, bichwa
naogopa.
Bichwa la ng'ombe njiani.
ng'ombe njiani.
Yendi we.
Naogopa bichwa ng'ombe.
La ng'ombe njiani.
Mjomba, mjomba, utakufa peke yako mjomba, kudharau ndugu zako mjomba. Mjomba, mjomba, utakufa peke yako mjomba, kudharau ndugu zako mjomba. Piga. Mke wako anakupenda sana. Yale mahaba ya kupigana pigana yale ndio yenyewe yale, kwa sababu Wasukuma Wakurya kupigana kitu cha kawaida.
We.
Ushaona? Hilo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mapenzi hayo, mpendane. Kwanza mke wako ni mzuri, anakupenda sana. Unalijua hilo? Anakupenda, hayo ni
Vipi huyo? Hivi ana akili timamu huyu?
Mimi nilikwambia.
Mbona mimi sijamuelewa? Sijamuelewa. Sasa baba, janga la kwako. Wewe. Ah! Shemela.
Vipi ndugu yangu?
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi?
Safi.
Ah, na huo mzigo wapi?
Tu Jamani, oh msabufa unadunda huo.
Usiniambie. Ehe.
Che vipi kwanza?
Safi tu za kwenu.
Safi.
Vipi?
Kwani sehemu? Kwani nyinyi mmezaliwa ukomavu?
Wakakamavu kwa aina gani? Kwa sababu sikuelewi.
Yaani
Hebu kwanza fafanua. Shida nini?
nasemaje?
Ehe.
Yaani nyinyi mkipigwa yani mko fresh tu.
Umpige afu mtu ukubali tu kirahisi rahisi.
Ndio hapo nakuuliza.
Shida? Kwanza nenda kwenye point. Shida nini? Mbona sikuelewi? Unaniambia tu ukoo wangu mkakamavu vipi?
Sawa. Sawa, yaani nasemaje?
Ehe.
Digara.
Ana matatizo makubwa na yule mke wake. Habari huna?
Shida nini? Anaumwa?
Hamna.
Kumbe
Wi, wi, umu kwa Digala huko kuko hivi kavimba, si ule mke wake.
kavimba. Shida mke wake sasa unisimulie, nitatanulia maneno yote.
Mama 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 mama, anamdunda Digala, anapigwa Digala.
Anamdonda. Wewe kakwambia nani?
Ukimwona matako haya yako hivi, kapigwa na
Wewe kakwambia nani? Shemeji nakujua, nakujua, kakwambia nani?
mimi silienda mke wake.
Lini?
Wewe achana na mume wangu. Narudia tena, achana na mume wangu.